Of value.
Na kutoka Bonde la Ufa sasa tuelekee Pwani ambapo viongozi kutoka maeneo mbalimbali ya Pwani wameungana kutoa wito wa ushirikiano ili kuleta maendeleo katika ukanda wa Pwani na nchi nzima kwa jumla. Wakizungumza mjini Ngao, viongozi hao wamesisitiza kuwa maendeleo yatapatikana kupitia ushikamano na juhudi za pamoja kama viongozi. Viongozi hao wameeleza changamoto mbalimbali zinazokumba eneo hilo ikiwa ni pamoja na umaskini, ambapo wamewataka wananchi kushirikiana na viongozi wao katika juhudi hizo. Wametoa wito kwa serikali kuu kuendelea kutoa msaada wa kipekee kwa kanda ya Pwani.
Nchi hii itajengwa kwa Wakenya wote kutangamana, kuja pamoja na kusukuma gurudumu la maendeleo. Na kwa hivyo mimi nataka nimpatie kongole kubwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa ile juhudi ambayo anaifanya kuleta utangamano na kuleta umoja katika jamhuri yetu.
Huyu Mheshimiwa Kingi alikuwa na chama tofauti na viongozi wengi hapa, lakini kwa sababu ya hekima na uongozi wa rais wetu, sisi sote sasa tuko timu Kenya, tunafungia goli moja. Kwa hivyo ninawaomba sana wale wote ambao wako hapa na Wakenya wote tuunge mkono rais wetu anapoendeleza kuunganisha nchi yetu.
Sisi watu wa Tana River tubebane, tusilete chuki, tupendane. Magavana wetu wa zamani, waheshimiwa wetu wa zamani, sote tupendane. Maseneta wetu wa zamani, sote tuwe kitu kimoja. Tukitembea hivyo tutakuwa sawasawa.
Na mtazamaji, kutoka Pwani natamatisha taarifa za